Gold.
And we are back in Kisumu City. It's always a great pleasure being in this fantastic city full of amazing people and great agricultural practices. As you can see, I'm dressed in part of their traditional outfit. What I have here is called an orengo, and this is an oyeko that is helping me enjoy my Luo music. Now, mara nyingi mkiniona Kisumu huwa nawaletea masuala ya samaki, si dagaa, si tilapia, si Nile perch. But today we will be talking about an absolutely different agri-sector, and the only way for you to find out is by sticking through with us from now all the way until 7 p.m. Very many thanks for joining us from wherever it is that you are watching us from. We do have a great show lined up for you. My name is Violetta Ngina. Now, moving on to the agenda of the day, I'm very sure wherever you are right now, you're planning on having your dinner, and rice is going to be on the dining table of various households tonight. So how about we talk about that rice, as is the norm every single Thursday right here at Kenya's Gold. Now, rice production in Kenya is mainly grown under irrigation schemes in paddy schemes, and they are managed by the National Irrigation Authority. Only a small percentage of it is rain-fed. Now, in our gold feature today, we did have the distinct honor of visiting the Ahero Rice Irrigation Scheme and its subsidiaries, and we learned about the process of transplanting our seedling from the seedbed to the farm. And the best part of it all is we were learning from some very young boys. Take a look. Hodi hodi huku.
Karibu.
Habari ya maboys?
Nzuri.
Idhi nade?
Wadhi maber.
Hey, wacha kurutichi. Naona kazi inaendelea hapa, si ndio? Lakini sasa hata kabla tutoe, kwa sababu leo nimekuja hapa ndo nielewe, ndo nikitransplant mchele yangu naangalia nini, nijue seedling iko tayari.
Vilivyo.
Kwanza si niwajue majina, si ndio?
Yeah.
Hapa ni Regan, and you are Davis.
Regan. Yes. Davis. David.
David Davis. Hata siwezi sahau majina zenu hata nikitaka, si ndio? Ndio pia mimi sasa nataka kuwa join nijue venye ya kutoa seedling na kutransplant, lakini kwanza acha nipige story na Regan kidogo ndo niweze kuelewa kama kijana ni nini ilikufanya ukaingia katika mambo ya ukulima and most importantly rice farming.
Yeah. Rice farming, it's an economic activity carried out in Kano Plain. Why? Because we have a source of water. To talk about source of water, rice needs a lot of water. So for us to carry out this farming, we need a lot of water. And the nearest water we can get is Lake Victoria. There's a way we can channel it up to this place. I found my father's carrying out rice farming, so I joined them.
So hiyo uliingia kwa ukulima kwa sababu pia ulizaliwa mahali ambapo ulipata baba yako akifanya rice farming. Alright.
Akanifundisha venye inafanyiwa up to the harvesting time.
Na ulianza ukiwa miaka mingapi?
Mimi nilianza nikiwa miaka 5.
Right.
Yeah.
Kujifundisha mambo ya rice farming.
Kujifundisha tu some few things to do in the farm. And that's nikajua jua mingi nikiendelea kugrow.
Right. Na sasa tuko miaka ngapi?
Yeah. Sahi I'm 20.
20.
Yeah.
Na unaweza sema hiyo in your years, of course ukiwa mdogo huko unaifanya kama a way of making money, ulikuwa tu unafuata baba yako nini, lakini now that you've become a grown up, wewe ni mtu ambaye unaweza jitegemea, unaweza sema hii ukulima haswa ya rice farming imekusaidia aje kama kijana?
Yeah. Mimi kuna sekta zingine zinafikanga sisi kama mayouth tunapata pesa zetu. For example, kulinda hizo ndege, kuchunga ndege isikule. So you can rent a farm, then you secure it for a month, then after a month you get paid.
Before you get paid, you are given a deposit kulingana na venye umeelewa na mkulima.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo umeweza kupata pesa zako kama kijana through ukulima.
Obvious.
Great, obvious. Come on. All right. Sasa hii nataka tufanye hiyo process yetu ya kutransplant, si ndio?
Yeah.
Hapa variety ambayo mnakuza ni gani hapa kwa hii nursery?
Hii tuko na basmati. Yeah.
Basmati, kuna variety ingine ama ni basmati peke yake?
Mi variety zenye najua ni basmati, IR, kuna ingine inaitwa Tina Tieno, kuna ingine Komboko.
Komboka.
Yeah.
Alright. So hii yenye tunatoa saini
Basmati, IR, hii ni IR.
IR ile tunaita pia sindano, si ndio? Great. Sasa ndo tu transplant, ni nini nafaa kuangalia ndo nihakikishe pia anachukua seedling ambayo iko mature, iko tayari kupelekwa kwa farm?
You need to consider the stage of the seedling. After 28 days after putting them in a seed bed, you see, you wait after 28 days. After they have grown, you will see they have matured enough to be transplanted.
Alright.
You look at the height also. Yeah.
So hii imemaliza 28 days, iko ready.
28, minimum of 21 days, a maximum of 28 days.
Right. Na nikipitisha 28 days nikuje maybe nianze kutoa kama iko 30 days, 35, what is the mistake that I'll be doing as a farmer?
Yes. The mistake you'll be doing, itakuwa na ngumu ya kuing'oa.
Right.
Yeah, because itakuwa imepitisha age of uprooting.
Right. Na nikitoa below 21 days?
Below 21 days it will be obvious immature.
Right.
Yeah.
Great. Sasa tuko na 28 days, tuliangalia seedbed yetu vizuri. What is the procedure pia ya kung'oa ndo nihakikishe natoa vizuri, siharibu our seedling?
Ukitaka kung'oa, seedbed yako lazima ikuwe na maji. Juu huwezi ng'oa kitu iko kwa ardhi ngumu. Ikuwe na maji maji ama matope yenye unaweza shikilia vilivyo. Unashikilia the base. Ukishikilia the base unang'oa polepole ukitoa.
Alright.
Usishikilie kwa juu juu, ukikatisha hizi haitafanya vizuri kwa farm.
So tusing'oe, tusishike huku.
Unashika kwa base then unang'oa polepole. Kama ni ngumu ushiki mingi, unashika tu moja moja uking'oa hivi.
Alright. Alright. Ui.
Hii kuna shida kwa sababu maji imeenda.
Maji imeenda.
Maji imeenda.
Kwa hivyo tujaribu.
Unang'oa tu hivyo, ama unaweza ingiza kucha kwa ardhi chini hivi, unainua alafu unang'oa hivi
Alright. We, hapa si ni ngumu.
hivi
Oh.
hivi.
Alright.
Yeah.
Kwa hivyo uhakikishe uko na roots zako.
Uko na roots.
Na sasa ukipata kama umetoa na uko na roots lakini matope imejaa hivi, what am I supposed to do ndo ni transplant vizuri?
You wash out the mud using water, the nearest water.
Alright. Oh, ukiwa tu hapa unatoa toa.
Unaoshaosha tu hivi, unatoa toa hivi, unabaki na roots pekee.
Alright. Alright.
Hii pia itasaidia time utakuwa una separate, una separate moja moja hivi ukiweka.
Oh, saa zile tuko kwa farm sasa.
So una separate moja moja hivi ukiweka.
Alright. So tuendelee kutoa. Right. Challenges zenye unaweza pata kama mkulima wakati unakuza hii seedbed yako ni kama gani?
Challenges zinaweza kuwa kukosa maji. Sasa unaona tunang'ang'ana kuitoa. Sasa kukosa maji utakuwa na ngumu ya kuitoa hiyo time ya kutransplant.
Alright.
Pia there are some pests zinaweza ishika.
Alright. Na ukitaka kucontrol hawa pest ambao wanaweza shika unafanya nini?
Kuna dawa kwa chemist unaendea.
Na inapakwa wakati mgani? Unapaka wakati mgani after umeshaanza kutengeneza seedbed yako?
Unaweza within the second week unamwaga mwaga dawa. Ukiona imeanza kuwa na hii color, imeanza kuchange color, leaf imeanza kuchange color, unamwaga mwaga juu hii ni a sign and symptoms of a disease.
Right.
Yeah.
So hii color kama hii venye tunaona hii ni ugonjwa ilikuwa inataka kuendelea hapa.
Hii ni ugonjwa ilikuwa nataka kuendelea.
Na sasa kama nimeona hii seedling yangu ilikuwa na sign of ugonjwa, nikienda ni transplant hii ikiwa hivyo niipeleke kwa farm, haitasambaza ugonjwa huko?
Hii itasambaza.
Sasa ndo tusifanye hivyo.
Sasa hiyo time unaing'oa ng'oa, sasa unaitoa toa, unaacha hiyo yenye inakuwa inashikwa na ugonjwa, unaacha.
Oh. Alright. Kwa hivyo hii hatuta transplant.
Hiyo hatuta transplant.
Great. Na is there a particular time ile kama nyinyi wakulima mna prefer kukuja kufanya hii kutoa seedlings mkipeleka kwa transplanting?
Hii inalingana na the time itakuwa inapandwa. So unajua kama inafaa ipandwe asubuhi na planters they do go faster. Huwa wana plant haraka haraka. Sa inafaa ianze kung'olewa time kama saa hii jioni, and then ikifika kesho ianze kupandwa.
Alright. Kwa hivyo niking'oa hii leo, is it important that I transplant it immediately ama naweza iweka kidogo?
Unaweza weka kidogo ilale, unaipanda kesho.
Siku moja pekee. Nikipitisha?
Ukipitisha itaanza kudry.
Alright. Good. Sasa sasa tuko na seedlings enough. Tunaweza enda kupanda?
Yeah.
Twendeni. Leo usikanyage ile imepandwa, si ndio? Ndio ujue ni wapi naenda kupanda, ni nini unaangalia, nini imekufanya ukakuja kwa hii plot, not another one.
Sasa kwa nini tumekuja kwa hii? Hapa ilishapandwa, lakini kwa bahati mbaya kuna ndege ilikuja after kuipanda, hiyo harakati ya kutafuta hizo vitu wanakula kwa maji, wakaikanyaga kanyaga ikaingia kwa ardhi, sasa ikapotea.
Alright. So hapo ulikuwa umepanda kabisa, umejaza vile inafaa.
Venye inafaa, venye hii pia iko.
Alright.
Sasa hizo spaces ni kuhusu hiyo ndege ilikuja ikakanyaga kanyaga ikaingia kwa ardhi, hiyo harakati yake kutafuta kitu ya kukula kwa maji.
Great. Na sasa ikiwa hii stage ndo tusipate hiyo changamoto ya birds. Kuna watu wanakujanga kukaa hapa at least wafukuze hawa birds.
Hiyo within after kuipanda siku ya kwanza, ya pili, ndio hiyo mguu yake.
Oh, hata ndo hii mark. Hii ni mguu ya ndege kabisa. 1 2 3. Ui, alikuwa anatafuta chakula.
Kwa maji.
Aya. Kwa hivyo tupande hapa. Nionyeshe jinsi ya kupanda na pia spacing naangalia nini.
Oh. Sasa ukiangalia spacing, sasa unaona hii hizi zilipandwa, ukiangalia tuna macho zinakaribia na hii na hii. Alafu ukiangalia hii na hii, there is a big space in between. Kwa nini? Hii ndege ilikuja ikaribu hii. Sasa hapa ndo tutaweka ingine, weka ingine hapo.
Tutaweka. Alright. Alright. So hapa pia.
Weka tu hapo. Weka hapo.
Hapa.
Hapo hapo.
Now, how deep should it go?
Unaweka tu, unaangalia tu. Haiendi deep sana na haikui kwa nini juu ardhi sana. Unaweka tu hivi. Ukiona imetosha, unaachilia.
Naacha. Alright.
Unaweka kwa line. Unaweka kwa line. So hii ni line. Hii pia ni line.
Yes. Alright.
Uweki in kwa katikati, unaweka kwa line.
Alright. So kama hapa tunaweza kuja.
Weka hapa, hii inaweza kufa. Sasa hiyo time unapanda, unaigawisha gawisha hivi, unatoa moja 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 hivi hivi ili ukuwe na kazi rahisi time ya kuiweka.
So kama hii iko sawa?
Hii iko sawa. Hii unaona ni moja.
Right.
Iko na hadi na roots, haina mchanga.
Alright.
Hii utaweka.
Lakini kama niko na hii leaf ambayo ilikuwa gonjwa kule, hapa ndo naweza toa hii.
Unaweza toa.
So hii
Hii utaweka, utaniwekea hapa, nitakusaidia. Hii utaweka hapa. Si unaona kuna space hapa?
hapa.
Kuna space.
Hapa.
Sasa sijakuundisha venye unaishika. Utaishika hivi hivi. Ukazi sana, unashika tu hivi. Alafu utakuwa unaitoa hivi. Hii inakusaidia kuipush, unachukua hii ukiweka.
Alright. So hii ni ya kusongesha mbele, hii ni ya kupick.
Kusongesha hii na kupick na kuweka.
Great. Hebu fanya kama pro ndo nione kwanza.
Sasa mimi mwenye ni pro
Wewe mwenye ni pro.
mimi ni mwenye ni pro, nitakuonyesha hivi, nitashika hivi, nitaisupport na hii, alafu nitakuwa naitoa hivi.
We, hiyo ndo speed.
Kwa nini naenda haraka? Hii tunakuja kuipanda asubuhi na ni pia ni biashara. The more you plant, the more you earn.
Alright.
Ukipanda shamba moja, unapata hiyo pesa ya shamba moja, alafu mnaweza endelea ingine mpande.
So shamba moja hiyo ni eka ngapi?
Hiyo ni eka moja.
Na ukipanda vizuri kwa eka moja unapata kama pesa ngapi?
Inalingana the number of people you are planting with.
Tuseme kama tuko sasa leo tuko wanne, 1 2 3 4. Leo nimekuwa mkulima mwenzenyu. Tukipanda hivi sisi wanne kwa hii eka moja.
Eka moja. Hiyo kwanza nitakwambia that's a bit tiresome. Cause hii ni eka kubwa. Eka inaanzia kule hadi pale. Sasa mnatumia kamba kuipanda. Sasa hii hatuwezi panda watu watatu.
Inafaa kama watu wangapi?
Hiyo tutaanza saa 12 asubuhi, tunamaliza saa 6.
Mchana.
Mchana.
Ndo tuende vizuri basi, tutakuwa watu kama wangapi?
8.
8 people.
8 the best.
Na kwa hao 8 people tukimaliza ekari yetu tutapata kama how much?
Kupanda ni 3K.
Per person?
3K yote.
Oh, kwa hiyo eka moja.
Kwa hiyo eka moja ni 3K.
Ah. Lakini mko na uwezo wa kufanya zaidi ya eka moja.
Sasa mko na uwezo wa kufanya zaidi ya eka moja.
Alright.
Sasa the more the people, the lesser the money you will get.
Right.
The lesser the people, the more money you will get.
Right.
Juu hiyo 3K mtagawa na wenye wamepanda.
Wenye wamepanda na ni 3K per day.
3K per hectare, not per day, per hectare.
Oh, 3000 per acre. Alafu nyinyi mtagawana wenye wamepanda.
Wenye wamepanda hata kama mko watu 50, hiyo 3K ndio mtagawa.
Great. Changamoto ya hii kazi, unajua unainama, miguu iko ndani ya maji. We kama mkulima, as much as kuna benefits umepata kwa hii kazi, what are some of the challenges umepitia kama kijana?
Hiyo time ya kuplant. Wajua kuna shamba zingine zinakuanga deep. Hiyo tingatinga time inalima hiyo place ina make now U-turn. Kuna venye ni deep. Sasa unaweza kwama hapo ndani ya mchanga upate nguvu ya kutoa mguu. Na ukipata nguvu ya kutoa utakuwa unatumia nguvu mingi ya kutoa mguu, alafu utakuwa unachoka haraka before umalize kupanda.
Right.
Yeah.
Na kama pale nimeona kuna mahali kumekauka. Iko kwa padi, yes, lakini it's dry. Mbona imefanyika hapo hivyo na nikitaka kupanda hapo nitafanya nini?
Hapo imekuwa dry kwa sababu
Shika kidogo.
maji yenye ilimwagwa hapo ndani was not evenly distributed. Sasa hiyo ili dry up haraka before zingine zi dry up. Sasa kama unataka kutransplant, you need to water it kwanza ikae ilale hapo usiku, and then ardhi itakuwa soft kuweka.
Right.
Juu ni kita inaingia kwa ardhi, haingii kwa simiti.
Right. Na wewe unapenda kula mchele?
Mimi lakini si sana juu nimezoea.
Eh. Umezoea kukaa nayo mpaka hutaki kuikula sana. Alright, na wewe kama kijana, now that ushajiingiza kwa mambo ya ukulima, umeingia kwa cooperative society yoyote?
Bado
Kwa nini? Ama umesikia ama bado?
mimi sijasikia, lakini sijaingia ndani yake deep sana.
Kwa nini hujaingia bado deep sana?
Juu bado naenda shule. Sasa mi kazi yangu ni kusaidia tu mzazi, nikirudi during holidays ndo namsaidia saidia.
Alright.
Hapo ndo namsaidia, so sijaingilia mambo ya deep sana ili nichukulie niingie kwa cooperative juu hiyo ndo kazi ninafaa nifanye.
Right.
Hapana, bado nasoma. Sasa kama wanaweza consider hata wenye bado wanasoma, ikuwe na ati nikirudi holiday naweza join now, can be better.
The good news is wewe kama kijana ambaye anasoma na umeingia katika mambo ya ukulima na pia huyo mzazi wako mwenye amekuwa katika masuala ya ukulima for a very long time, unaweza kuwa part of a cooperative society. Na nitakwambia kwa nini ni muhimu sana ujihusishe na cooperative society. When you are in a cooperative society, na si lazima mwe watu wengi. Unaona wewe na hao maboys wako, wewe na Davis, uchukue Davis na uchukue David pale na uchukue wengine saba muwe wa 10, you can form a cooperative society.
David.
Uende pia uongee na mzae pale akuje na watu wake, kwa sababu ukiwa kwa cooperative society, hata wakati ambapo unataka kuexpand, unataka kuinvest in technology, unataka kwenda kupata mbolea, najua hii unatumia very good manure, lazima utumie mbolea vizuri, si ndio? Na hiyo pia inahitaji pesa, si ndio? But when you are in a cooperative society hautateseka kama mkulima, because financial institutions kama Cooperative Bank wanapenda sana kusupport wakulima wadogo, wakubwa na wakulima wenye wako katika cooperative societies. Kwa hivyo ukitaka pale loan uweze kuexpand shamba yako, ukitaka kupata quality farm input, ukitaka market, si kuna kwanga na changamoto ya market. Saa zingine kuna order ya so many tons of rice, lakini sababu uko peke yako huwezi fikisha hiyo order, si ndio? Lakini ukijiunga na watu wengi, si mkichanga changa mchele yenu itafika what is required. So ukiwa kwa cooperative society, hata market ya mchele yako utaweza kupata. Kwa hivyo tukimaliza hii conversation, uende ukae na mzae vizuri, umwelimishe, kwa sababu sisi the young ones ndio tutafundisha wazazi wetu what they need to do wa upgrade kwa technology, si ndio? And even you back at home, from wherever it is that you are watching us from, as a farmer, remember to be part of a cooperative society, because a cooperative society is the voice of every farmer. Thank you so very much, Regan, kwa kutuongelesha na kwa kutufundisha about transplanting, ni nini nafaa kuangalia.
Yes.
Asante sana David na Davis, muendelee na hiyo kazi safi sana, si ndio? Sisi tunawategemea ndo tukule mchele jamani, si ndio? Now we always say right here at Kenya's Gold, in agriculture, you'll get Your hands dirty, but the good news is you will be smiling all the way to the bank. It has been an absolute pleasure learning so much about the transplanting of rice from the seedbed, the nursery, all the way to the farm. And the best part of it was the fact that we were learning from very young boys who are embracing agriculture. Now, as you enjoy your rice back at home, we now hope you have a better understanding of how that rice came to be. All that thanks to Kenya's Gold. Thank you so very much for watching, but please keep it Kenya's Gold. We still do have a lot more in store for you. Me standing here right now is proof enough that I did make it out of the mud. It was an absolute pleasure learning so much about transplanting of rice in Ahero Rice Irrigation Scheme and its subsidiaries. Now it's time for us to take a first short commercial break, but please do not go anywhere, because when we come back, we will have a gold conversation on location talking about why it's very important for farmers to be part of cooperative societies, and also we'll learn about the plans that Cooperative Bank has for our rice farmers in the Lake region. That and a lot more after this break. Rah!